Akiongea mkoani Katavi, Waziri Jafo pia amefuta uhamisho wa aliyekuwa afisa manunuzi katika halmashauri hiyo aliyehamishwa mkoa mwingine na kuagizwa kurudishwa wilayani Mlele na kuchunguzwa kuhusu kufuatia kukiuka taratibu za manunuzi. Waziri Jafo ametoa maagizo hayo wakati akiwa katika ziara ya siku moja mkoani Katavi akitokea mkoa wa Rukwa, ambapo ameonyesha kuchukizwa na utendaji kazi mbovu wa halmashauri ya wilaya ya Mlele, ikiwa ni miongoni mwa halmashauri tano zinazounda mkoa wa Katavi.
Performance ya wilaya ya Mlele sio nzuri, inaharibu performance ya mkoa wa Katavi. Nafahamu zaidi ya matofali 75,000 yaliyokuwa yamefuatiliwa pale ilikuwa ni feki. Watu watendaji wapo, vitu vinaharibika, watu wapo. Na kituo cha afya cha Irunde, mkuu wa mkoa, kama ulivyosema tarehe 11 unaenda kukifungua, nenda kakifungue. Na leo ninapozungumza leo ni tarehe 7. Na umesema milango haijafungwa. Na mimi nataka ukafungue hicho kituo, lakini milango yote hiyo siku yote iwe imefungwa. Alafu afisa manunuzi inaonekana kuna mambo ya ajabu yamani. Huyo sasa nimeagiza katibu mkuu wa ofisi ya TAMISEMI amrejeshe katika halmashauri ya wilaya ya Mlele. Lakini bado halmashauri ya wilaya ya Mlele ukiangalia miradi yake haijakamilika. Lakini mahusiano sio mazuri. Katibu mkuu TAMISEMI aunde timu ya uchunguzi ya kuja kuangalia hali ya mahusiano katika halmashauri ya wilaya ya Mlele. Wilaya ya Mlele ndio inaitia doa mkoa wa Katavi mzima. Wilaya yenye vikata 6.
Akiwa ziarani mkoani humo, Mheshimiwa Jafo amekagua miradi mbalimbali pamoja na kuzindua mradi wa barabara za manispaa ya Mpanda zilizogharimu kiasi cha shilingi bilioni 7.7 zilizojengwa kwa kiwango cha lami ya kisasa.
Rais alitafuta tena akapata dola za Kimarekani zaidi ya shilingi milioni 255 kuzipeleka katika miji na manispaa zipatazo 18. Maeneo haya yote leo hii yamebadilika, ambayo katika eneo hilo na Katavi mmo katika manispaa ya Mpanda. Kazi hiyo katika hizo dola za Kimarekani milioni 255 zimeingia Mpanda, zimeenda Tabora, zimeenda Sumbawanga, zimeenda Lindi, zimeenda Korogwe, zimeenda Moshi, zimeenda Iringa, zimeenda Songea, kote kwenye manispaa na halmashauri ya mji. Mheshimiwa, ujumla Katavi leo hii makao makuu yake yaliyopo Mpanda, Mpanda leo imebadilika sana. Nimepata fursa kutembea katika mtandao wa barabara leo hii wa kilomita 7. Nimepata barabara nzuri.
Awali akitoa taarifa, mkuu wa mkoa wa Katavi Bwana Juma Homera amesema utekelezaji wa ujenzi wa barabara upo katika hatua nzuri, ila wanaiomba serikali kuongeza bajeti.
Barabara hizo ni barabara nzuri, ni barabara ambazo zimetengenezwa kwa kiwango cha hali ya juu, na mimi niseme tu hii utengenezaji wa barabara huu umetengenezwa chini ya kipindi chako na kwa usimamizi huu, manake ni kwamba nimpongeze sana mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kwa namna jinsi walivyosimamia ujenzi wa barabara za kisasa za lami pamoja na Lord Mayor na mkuu wa wilaya. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Sasa hivi tuko mbioni tunatengeneza taa za barabarani, na niwapongeze mainjinia ambao wamefanya kazi kubwa chini ya Comrade Kiando wa TARURA. Kwa kweli walipata mkandarasi mzuri na tumepata huyo mtu sasa hivi, pamoja na changamoto ya corona, lakini taa zimeshawekwa, zimewekwa zile frame, lakini bado taa zenyewe kufungwa. Kwa muda sio mrefu manispaa ya Mpanda inaenda kuwa Tokyo kama.
Kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.